Wa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo limeanzia mkoa wa Kaskazini Pemba na tuna imani litaendelea katika mkoa wa Kusini Pemba, lakini pia na mikoa yote ya upande wa Unguja. Lengo, nia na madhumuni kuhakikisha kwamba wale raia wote ambao hawakupata fursa kipindi kilichopita, basi kipindi hichi waweze kupata fursa ya kujiandikisha ili waweze kutumia haki yao ya msingi na kuweza kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa hiyo naomba sana kutoa wito kwa vijana wenzangu, hii ni nafasi ya pekee, lakini pia hii ni fursa ambayo Tume ya Uchaguzi imetoa kwa vijana wote, lakini pia kwa wananchi wote kwa ujumla ambao wana sifa na vigezo. Kwa hivyo naomba sana vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, tutumie haki na fursa hii ya kujiandikisha ili tuje kuwa wapiga kura halali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, tuweze kuchagua viongozi ambao wataendeleza gurudumu hili na kufanikisha maendeleo katika nchi yetu, lakini pia kuhakikisha utekelezaji wa ilani unaendelea kufanyika kwa ujumla ili tuweze kuwa na taifa bora lenye wananchi ambao wanatumikia nchi yao na wanapata fursa ya kuchagua viongozi wao katika nchi yetu ya Zanzibar kwa ujumla. Asante sana.
Na.
Katika wilaya ya Micheweni hadi wilaya hii ya Wete hali iko vizuri vizuri sana. Kwanza, amani na utulivu. Naomba sana nichukue fursa hii kupongeza viongozi wote wanaosimamia amani na ulinzi na usalama katika wilaya zote mbili, lakini pia maaskari wetu tumeona ni maaskari ambao wanasimamia suala zima la amani na utulivu, hakuna fujo, kila mtu anapewa fursa, ambaye hana uelewa anapewa uelewa, anajiandikisha. Kwa hivyo hali iko vizuri, na ndio maana naendelea kuwasisitiza wananchi wajitokeze kwa wingi, wala wasijitishe, wasiwe na hofu. Wakija wanapata huduma nzuri. Wasimamizi wa vituo pamoja na makarani na watu wote ambao wanahusika basi wako vizuri, wanahudumia wananchi wao vizuri. Hali iko vizuri sana na tunapongeza sana.